Na maandiko tuliyoyasoma. Kwanza, alidhihirisha huruma zake kwa mambo aliyoyafanya alipokuwa katika mwili hapa duniani. Injili inatuambia, Mathayo ameandika na wainjilisti wengine wameandika, kuna mambo ambayo aliyafanya kwa ajili ya watu. Aliyafanya mambo haya ili kuonyesha mamlaka na uwezo wake, lakini kuonyesha huruma. Alikuwa na huruma. Alifanya mambo ya huruma. Alifanya matendo ya huruma. Kwa hiyo tutaangalia la kwanza kwamba alifanya matendo yanayomdhihirisha kwamba ni wa huruma sana. Lakini sikufanya tu, la pili tutaona alisema kwa maneno yanayodhihirisha kwamba Yesu alikuwa wa huruma sana. Alisema maneno yanayoonyesha huruma zake, yanayodhihirisha huruma zake. Lakini la tatu, alionyesha huruma zake kwa kuwaita watumishi ili kuwahudumia watu wake. Aliita watu, akawapa mamlaka, akawatuma wafanye kazi yake. Lakini kazi hii ni kazi inayodhihirisha huruma yake. Ni kwa sababu ya huruma zake ndio maana tumezungukwa na watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu katikati yetu. Amewaita, amewatuma kwa ajili yetu kwa sababu anatuhurumia. Ukimwona mtumishi wa Mungu amesimama anahudumu pale, ujue ni kwa sababu ya huruma za Mungu. Yuko pale ili kudhihirisha huruma za Mungu, yuko pale kutumia kwa sababu Mungu anakuhurumia, anakuwekea mtumishi ili kuweza kukusaidia katika maisha na huduma na maisha yako. Nianze mstari wa 35. Hapa ndipo tunaona matendo aliyoyatenda Yesu yanayoonyesha huruma. Kwanza, alihubiri habari njema. Wakati Yesu anakuja hapa duniani, habari iliyokuwa inatawala ni habari mbaya. Ni habari mbaya kwamba wote tutakufa kwa sababu tumetenda dhambi mbele za Mungu. Mungu ana upendo sana, lakini Mungu ana ghadhabu kwa ajili ya chukizo hili la dhambi. Dhambi ni harufu mbaya, dhambi ni tatizo, linatutenga mbali na Mungu. Habari iliyokuwepo duniani ilikuwa ni habari mbaya. Mshahara wa dhambi ni mauti, mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu. Mtapotea, mtateketeza, mtaangamia kwa sababu ya madhambi yenu. Yesu anakuja kuhubiri habari njema katika mambo hayo mabaya, katika taarifa hii mbaya. Amekuja kuwaeleza watu habari za ufalme wa Mungu. Na habari alizokuja kueleza Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwaalika watu ambao watakubali mioyoni mwao kumkubali kama yeye mfalme, kama Bwana. Sasa hawa watu wanawatolewa katika ile habari mbaya na kuvishwa habari njema. Watu ambao wanastahili hukumu ya Mungu wanaambiwa katika habari njema kwamba sasa mtapona. Yesu yeye anakwenda pale msalabani, anabeba madhambi ya watu, anaadhibiwa yeye, ili watu waliostahili kupokea adhabu ile waweze kuwa salama. Yesu anabeba makosa ya watu, hatia za watu, maovu ya watu pale msalabani, anaadhibiwa yeye ili wewe upone. Hii hakika ni habari njema. Una kesi mbaya mahakamani, na kesi imeukalia vibaya, ushahidi wote umekamilika, na ushahidi wote unakuingiza hatiani, unakuingiza matatani. Halafu anatokea mtu anasema kesi ya huyu mtu nipeni mimi, hukumu ya huyu mtu nipeni mimi, faini ya mtu huyu nipeni mimi. Alafu anaambia mwacheni yeye salama. Hakika hiyo ndiyo habari njema kweli. Na Yesu alifanya hivyo, alifanya hivyo kwa sababu ya huruma zake. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri habari njema, alitumwa na Mungu kuja kuambia watu habari hii njema. Kuhubiri habari njema Bwana wetu alikokuwa anafanya sio kama sasa hivi tunatumia magari, tunakwenda huko, tunazunguka huko na hivi magari mengine na viyoyozi, unakwenda kuhubiri Injili. Yesu alitembea kwa mguu. Hakuwa na maiki kama mimi hapa mmenivisha.
Alikuwa anajitahidi yeye mwenyewe kutoa sauti watu wasikie. Makutano yako wengi, anatoa sauti, sijui sauti yake ilikuwa kuwaje. Alifanya hivi kwa ajili ya huruma kubwa sana, ili watu wasiangamie, watu wafikie toba. Bwana Yesu asifiwe. Aliyafanya haya kwa sababu ya huruma. Alitembea mijini na vijijini. Kutembea mijini ndio vizuri, kukaa mijini ndio safi kweli kweli, natia raha. Lakini Yesu yeye sio wa mijini tupo, na vijijini. Alikuwa anakwenda kwa sababu anajua vijijini kuna watu, mjini kuna watu, wote wanastahili huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihubiri, alafu alifundisha. Anawaalika watu waingie katika ufalme wa Mungu. Anawaalika watu wajiunge katika ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu ni tofauti kabisa. Utawala wa Mungu, himaya ya Mungu ni tofauti kabisa na himaya zingine. Watakiwa watu kufundishwa. Aliwafundisha watu maadili. Aliwafundisha namna ya kwenda mbele za Mungu. Aliwafundisha watu wanaoingia katika ufalme waishi kama ufalme wa Mungu unavyotaka. Hata hii ya mafundisho alifanya hivi kwa sababu ya huruma. Watu wajue, watu waelewe, watu wafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mpenzi sana kuangalia vipindi vichache sana kwenye television. Naangalia mpira, hizi sijui riwaya, tamthilia, mimi hapana. Naangalia taarifa ya habari. Naangalia wale kina Mizengwe wale huwa nawaangalia, na mimi nawapenda kwa sababu wakianza alafu wanamaliza pale pale, au hakuna kibakizo, sijui kesho wanamalizia awamu ya pili. Mimi sitakagi vitu vile vya kulimbikiza, sitaki kabisa. Lakini kitu kingine nachoangalia sana ni ile sijui inaitwaje ile safari ile nini, kuangalia mambo ya wanyama. Huwa naangalia sana. Hata leo nikipata nafasi nikienda pale, kama naona TV imezubaa nitakwenda kwenye chaneli hiyo kuangalia. Huwa naangalia, lakini huwa wakati mwingine nachukia sana ninapomwona simba anawanyanyasa sana nyati. Nyati wana nguvu, nyati wanatembea kwa makundi, lakini simba akiwakuta kundi la nyati hakosi chakula. Anaweza akatafuta watoto mle mpaka akapata watoto akala. Anaweza akatafuta hata madume kabisa ya nyati yale, anakamata wanakula. Sasa mimi huwaga nasema kama ningekuwa na uweza na mimi nijivike mwili wa nyati, niende nikawafundishe nikawaelekeze nyati kwamba simba hawawezi. Ule umoja, wakiwa nao umoja. Kwanza simba anawaogopa nyati, wakiwa na umoja simba muoga. Lakini hawana umoja, halafu wenyewe pamoja na mabavu na nguvu ni waoga. Utamkuta simba amemkamata nyati pale, wanazunguka zunguka tu. Wanazunguka tu, hata hawajui la kufanya. Sasa nataka nivae unyati na mimi nikawaambie kwamba ninyi mnaweza, simba hata kula nyama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwezi. Yesu aliweza. Alivaa mwili wetu akaja, akazungumza, akatufundisha, akatuelekeza. Tunaweza leo kumjua shetani na kujua silaha tulio nayo ya kupigana na shetani na kujua kwamba tuna uwezo shetani asiweze kutusumbua hata kidogo, kwa sababu ya mafundisho na maelekezo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini lingine, Bwana Yesu